Kwa hiyo tunategemea vijana wa CCM kutuwakilisha kule kwa wananchi, kushirikiana na wananchi katika swala zima la ulinzi shirikishi, katika vikundi mbalimbali vya kijamii na hata katika swala zima la kuleta taarifa, kwa sababu sisi kama kamati ya ulinzi na usalama tunapofanya kazi zetu pia tunategemea kupata taarifa kutoka kwa raia wema, kama ambavyo nimetaja vile viashiria ambavyo vinaweza vikahatarisha amani kama wizi, ujambazi, unyang'anyi, ubakaji na vitu vingine. Kwa hiyo sisi tunawategemea raia wema, mkiwemo nyie vijana wetu, tuletee taarifa kama mnaona kuna hali yoyote ya sintofahamu au kuna uvunjifu wowote wa amani unaweza kutokea kwenye maeneo yenu. Kwa hiyo jukumu lenu kama vijana ni kusaidiana na serikali katika kuwabaini wahalifu. Na pia mnafahamu jukumu la ulinzi na usalama ni jukumu la kila mwananchi. Ukiacha kwamba kuna polisi, kuna mamlaka zingine, lakini kila mwananchi ana jukumu la ulinzi na usalama. Ana jukumu kwa maana kwamba anatakiwa atoe taarifa pale ambapo anaona kuna hali yoyote ya uvunjifu wa amani au kuna viashiria vyovyote vya uhalifu. Kwa mimi naweza nikasema tu hivyo, kama vijana tunawategemea sana kutoa ushirikiano na kuibua maovu yote ambayo yanaibuka katika jamii yetu. Baada ya kusema hayo, labda nitoe tu maelekezo sasa ya serikali au masuala ambayo kama serikali kwa sasa hivi yanaendelea. Kwa sasa hivi tuna vijana wetu ambao wameripoti katika shule zetu za sekondari, lakini kwa masikitiko makubwa tuna vijana ambao wamechaguliwa kujiunga na form 1, vijana 5644, lakini mpaka sasa hivi wanafunzi ambao wameripoti ni 3523. Kwa hiyo tuna wanafunzi 2121 ambao hawajulikani walipo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuambia vijana, na nimefurahi leo mmekuja wengi, naona mmetoka karibia katika kila kata. Kwa hiyo naomba mchukue ujumbe huu mwapelekee wazazi kule nyumbani na wahusika hawa wanafunzi ambao mpaka sasa hivi hawajaenda kuripoti shuleni. Wafahamu kabisa tuna majina yao, tunawajua wote, na mimi kama mkuu wa wilaya nitatoa maelekezo kwa watendaji wa vijiji kuwafuatilia hawa wanafunzi ambao hawajaripoti shuleni mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu vijana ambao mko hapa, kama kuna mwanafunzi yoyote yuko hapa ambaye alikuwa anahitajika akaripoti sekondari akasome, basi afanye hivyo, aende akasome. Au kama unamfahamu jirani yako, ndugu yako, rafiki yako yupo nyumbani hajaenda kuripoti shule kwa sababu zozote zile, mwambie aje kutoa taarifa katika ofisi aidha ya mtendaji wa kijiji au mtendaji wa kata au kiongozi yoyote aliyepo jirani yake, ili tujue tunamsaidiaje, kwa sababu baada ya wiki hii, wiki ijayo tutafanya msako. Wanafunzi wote ambao hawajaenda kuripoti shuleni tutawakamata wao pamoja na wazazi wao na tutawachukulia hatua, kwa sababu shule ni lazima mtu akasome. Na wale wazazi ambao wengine wanaozesha watoto wanafanya nini, wote tutawafuatilia. Kwa hiyo mpeleke hizi salamu kwa wazazi, kwa wanafunzi wenyewe ambao wanatakiwa kwenda shule, amekaa tu nyumbani kwa sababu Ajue wiki ijayo haitakuwa na usalama kwake. Na sitasema hapa kwamba tutaanza wapi, tutafanya nini,